Anasema rahima aljami wafaqa Allah, watakbiru fi ashri dhilhijjati sunnatun, na kuleta takbira katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja sunnatun muakkada, ni sunna iliyotiliwa mkazo. Wadalilu fi'lu Ibn Umar, na dalili ya hilo ni kitendo alichokifanya Ibn Umar wa Abu Huraira, na Abu Huraira, annahuma, hakika wao, kana yakhrujani ila suq, walikuwa wanatoka kwenda sokoni. Kana yakhrujani ila suq, walikuwa wanatoka kwenda sokoni. Fi ashri Dhilhijja, katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Fayukabbirani, kisha wanasema Allahu akbar, wayukabbiru nnasu ba'dahuma bitakbirihima, na watu ikawa wanatoa takbira kupitia takbira za wao. Nasema hivi, watakbiru fi ashri dhilhijjati sunnatun muakkada, na kuleta takbira katika Eid al-Adha ni jambo la ambalo maulama wanasema ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyotiliwa mkazo. Watakbiru fi ashri dhilhijja, na kuleta takbira katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja sunnatun muakkada, ni sunna iliyotiliwa mkazo. Wadalilu fi'lu Ibn Umar, dalili ya hili ni hadithi au kitendo cha Ibn Umar Abu Huraira. Qala, amesema kana yakhrujani, hakika Abu Huraira na Ibn Umar walikuwa wanatoka wao, kana yakhrujani, walikuwa wanatoka ila suqi, kwenda sokoni, fi ashri Dhulhijja, katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Fayukabbirani, kisha anatoa takbira, wayukabbiru nnasa bitakbirihima, na watu ikawa wanatoa takbira kupitia takbira zao wao. Sahih al-Albani fi Irwa al-Ghalil, sahahu al-Albani fi Irwa al-Ghalil. Hapa pia tunajifundisha faida, tunajifundisha katika maneno haya ala man indahu ilm an yudhakkira an-nas bisunan, ni juu ya yule mwenye ilmu kuwakumbusha watu mambo ya sunna. Mwenye ilmu na fadhila, basi anatakiwa atoke awakumbushe watu mambo ya sunna, iwe msikitini, iwe kwenye masoko au maeneo mengine ambayo atakutana na watu, kama alivyofanya Ibn Umar na Abu Huraira. Ilipokawa inafika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, walikuwa wanatoka majumbani mwao na kwenda katika masoko na kutoa takbira, na wala isikuchukueni aibu au haya kuona haya eti kufanya haya. Mbona ahlu sharri wal fusuqi wal maasi hawaoni haya? Atastahiyuna an tudhhira, atastahi an tudhhira sunnata an-nabii sallam, hivi unaona haya kudhihirisha sunna ya Mtume alayhi wassalam, wakati ahlul fusuq wal fujur hawaoni haya kudhihirisha uchafu wao na maasi yao.
Tayib, kwa hiyo tusishikwe na haya tukashindwa kudhihirisha sunna hii iliyotiliwa mkazo ya kusoma takbira za Idi siku ya Eid, siku kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 13. Tayib, والتكبير في عشر ذي الحجة على نوعين. Sheikh anasema والتكبير في عشر ذي الحجة على نوعين, na takbira katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ziko za aina mbili, mutlaqun wa muqayyadun. Kuna takbira zilizoachiliwa, mutlaq, zimeachiliwa, wa mutlaq wa muqayyadun, na ziko takbira zenye kufungwa. Watakbiru fi ashri dhulhijjati ala naw'ain, na takbira katika mwezi wa Dhulhijja ziko za aina mbili, mutlaqun wa muqayyadun. Wadalilu fi'lu sahaba, kwa mutlaqun na takbira ambazo zimeachiliwa, wa muqayyadun, na takbira ambazo zimefungwa. Wadalilu fi'lu sahaba, na dalili ya takbira hizo ni kitendo cha masahaba kabni Umar wa ibn Mas'ud, kama vile Ibn Umar na Ibn Mas'ud, kama naqalahu Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Shayba, kama alivyonakili habari hiyo Imam Ibn Abi Shayba. Waqad ijtama'a alfuqaha ala dhalik, na wamekubaliana mafuqaha juu ya jambo hilo kuwa takbira ni jambo la kisheria ambalo watu wanatakiwa watekeleze. Watakbiru almutlaqu, na takbira iliyoachiliwa, yabda'u min dukhuli lailati awwali dhilhijja, zinaanzia kutokana kuingia usiku wa mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja, wayastamiru ila akhiri ayami tashriq, na wakati wake unaendelea hadi katika masiku ya kula na kunywa. Watakbiru almutlaq, na takbira ambazo zimeachiliwa, yabda'u min dukhuli lailati awwali dhilhijja, zinaanzia kuingia kwa siku wa mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja, wayastamiru ila akhiri ayami tashriq, na unaendelea hadi katika usiku wa mwisho wa siku za usiku wa usiku, wayastamiru ila akhiri ayam at-tashriq, na zinaendelea takbira hizo hadi katika masiku ya mwisho ya siku, katika masiku ya kula na kunywa, tarehe 11, 12 na 13. Wa hiya al-yawm الثالث عشر, yani tarehe 13 min Dhulhijja, kutokana mwezi wa Dhulhijja, fi kulli al-awqat, katika kila wakati, wa fi kulli al-mawadhi, na kila sehemu, na kila sehemu. Hiyo ndio takbiru al-mutlaq. At-takbiru al-mutlaq naisoma popote pale uwapo. Tayib, Wadalilu an Ibn Umar, na dalili ya hilo ni imepokea kutoka kwa Ibn Umar wa Abi Huraira na Abi Huraira, annahuma kana yakhrujan, wao walikuwa wanatoka nje ya nyumba zao. Annahuma kana yakhrujani ila suq, ikawa walikuwa wanatoka kwenda katika sokoni, fi ayami al-ashri, katika siku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, yukabbirani wa yukabbiru annasu ba'dahum, kisha wanatoa takbira wawili na watu wanatoa takbira kupitia takbira zao wao. Rawahu al-Bukhari fi sahihi. Tayib. وقال البخاري في صحيحه وكان ابن عمر، نالك ابن عمر yukabbiru ala firashihi, anatoa takbira akiwa juu ya kitanda chake, wa fi fustatihi, na katika hema lake, wa majlisihi, na katika kukaa kwake mkao wake, wa mamshahu, na katika kutembea kwake, tilka alayama jamia, masiku yote hayo. Kwa hiyo ni takbira, at-takbiru al-mutlaq. Tayib. Watakbiru almuqayyad, na takbira iliyoachiliwa iliyofungwa, yabda'u min salati alfajri, inaanzia kuanzia sala alfajiri, yauma Arafa, siku ile ya Arafa, ila alasri, hadi wakati wa alasiri, min akhiri ayami at-tashriq, kutokana na siku ya mwisho ya min akhiri ayami at-tashriq, kutokana na siku ya mwisho katika masiku ya tashriq, tarehe 11, 12, 13. Kama qala Ibn Taymiyyah, kama alivyosema Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, asahhu al-aqwali, qawli iliyo sahihi zaidi, asahhu al-aqwali, qawli iliyo sahihi zaidi fi takbiri muqayyadi, kuhusiana takbira iliyofungwa, annahu yabda'u min salati al-fajri, ni kwamba inaanza kuanzia swala ya alfajiri, yauma Arafa, katika siku ya Arafa, ila akhiri ayami tashriq, hadi katika mwisho wa masiku ya kula, kunywa na kufurahi. Wajaa fi sahihi al-Bukhari wa kana Ibn Umar, na alikuwa Ibn Umar yukabbiru bimina, ana yukabbiru fi bimina, analeta takbira katika viwanja vya Mina, tilka al-ayama, ile ni siku tudawiluha baina an-nas, tilka al-ayyam. Wa kana Ibn Umar, na alikuwa Ibn Umar yukabbiru bimina, anatoa takbira, analeta takbira katika viwanja vya Mina, tilka al-ayyama, masiku hayo yote, wa khalfa as-salawat, na baada ya swala na baada ya swala na baada ya swala. Tayib, hayo ndio baadhi ya masail yaliyofungamana na darasa yetu hii ya leo. Na leo hii biauni sitauliza maswali kwa sababu tulikuwa tumechelewa kwanza. Naam, mwenye mushkila.